Inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet amesema kuwa usalama umeimarishwa katika viwanja vyote vya ndege na katika maeneo mengine muhimu nchini. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya watu 41 kupoteza maisha nchini Uturuki kufuatia shambulizi la kigaidi kwenye angatua ya kimataifa ya Ataturk hapo jana. Watu wengine wasiopungua 150 wamejeruhiwa kwenye tukio hilo ambalo linaendelea kulaaniwa kimataifa. Katika tukio jingine hapa nchini, polisi mjini Malindi wamewakamata watu wanne wanaoshukiwa kuwa wapiganaji wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Inadaiwa kuwa waliokamatwa walikuwa wamekwepa mtego wa polisi mjini Mombasa.
Walianza kushambulia sisi na risasi. Polisi ndio wakarudisha na wakafaulu kumaliza mmoja wao.
Jeshi la Kenya pia limetangaza kuwaua wanachama wanne wa Al-Shabaab wakati walipojaribu kuvamia kambi ya kijeshi huko Lamu. Ingawa vyombo vya usalama vinasisitiza kuwa vitisho vya kigaidi bado vingalipo, maafisa wa usalama wanasema wako macho na kwa sababu hiyo wameweza kutibua majaribio kadhaa ya magaidi ya kutaka kutekeleza hujuma za kigaidi katika maeneo kadhaa ya humu nchini. Salim Swaleh, Citizen Nipashe.